Umuhimu wake kwenye kamati hii nitamuongeza Bwana David Mulokozi aingie kwenye hii kamati ya uwekezaji ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kuongeza nguvu, uzoefu walionao, exposure walionayo, kuhakikisha kwamba mkoa wetu unasonga mbele na unafanya kazi kubwa. Kwa msingi huo, kamati yetu itakuwa ina wataalamu wa sekta ya umma. Tutakuwa tuna kamanda wa jeshi la uhamiaji, meneja TANESCO mkoa, meneja wa TANROADS mkoa, meneja wa BAWASA mkoa, meneja wa SIDO mkoa, meneja wa TARURA mkoa, kamishna wa ardhi mkoa, afisa kilimo mkoa, afisa mifugo mkoa, afisa wanyamapori mkoa, afisa sheria mkoa, afisa maliasili wa mkoa, afisa biashara wa mkoa na mkuu wa chuo cha uhasibu wa Babati. Hawa watu 14 wanaingia kwa nafasi zao na watatusaidia kila tutakapokuwa tunahitaji kukaa kikao cha sekta husika. Ndio maana hapa tumemweka bwana uhasibu, kuna watu wetu wa sheria wako humu, lakini wanyamapori na hao wengineo. Lakini wale watu binafsi sasa watakuwa saba badala ya watano. Kwa tutakuwa tuna Esther Yohana, mfanyabiashara kutoka Babati, tutakuwa tuna Justine Nyari, mfanyabiashara kutoka Babati. Justine anatoka Simanjiro. Alafu Mbulu tutakuwa tuna bwana Peter Nikolausi, tuna bwana Kanti Gregory Marandu kutoka Kiteto, tuna Anna Marie Moshi kutoka Hanang, tuna bwana David Mulokozi kutoka Babati na tuna bwana Nicholas Negri kutoka Babati. Kwa hiyo tuna kamati ya watu 14 jumlisha watu saba ambao tunategemea watuvushe katika mkoa huu kwenye eneo la uwekezaji, na hai kamati itakuwa inaleta kwangu taarifa moja kwa moja kila baada ya miezi 3. Tukutane, mnipe taarifa wapi tumefika, nini tumefanya, wapi tumekwama, tunashauriana kwenda wapi na wapi.